Peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent.
Hebu rudi.
Yaani Samira ana ujauzito wangu.
Hapo hapo. Mam! Mam!
Kwani hivi wewe mama ukila vitu vyako mpaka uniagize mimi vitu?
Unayosoka?
Ah, imenitoka tu bahati mbaya. Sikujua kama nitaongea.
Tafutani alokuta. Haya. Hapa kuna hadithi ambayo mimi kila nikisimuliwa naona kama kichwani kwangu haiingii, yani sielewi.
Haielezi.
Sasa wewe unaweza ukasimuliwa ukaielewa. Haya.
Hiyo hadithi kaileta huyu? Ah, imetoka kwenye kitabu gani?
Mama, mimi na Samira tuna mahusiano. Lakini bahati nzuri Samira ana ujauzito wangu.
Umesema nini?
Samira ana ujauzito wangu.
Wacha wewe kidume. Kwa hiyo si tukusaidie nini? Kama Samira na ujauzito wako. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Kwa umeruka nyumba zote umeona nyumba hii ndo kuna mtoto wa kumjaza mimba, sio?
Mam, hata usipate shida mwanangu. Tatizo nini? Mlengwa si yupo? Samira si yupo?
Yupo ndio yuko huko ndani, yupo.
Basi Samira! Samira!
Abe mama.
Muone wewe.
Haya. Unamjua?
Ndiyo.
Nani?
Eh, kumbe wanajuana.
Nani nakuuliza nani?
Ni mchumba wangu mama.
Jamani, aka. Kaki.
Mahali umekula.
Kuuliza shoga yangu umekula mahali.
Haya. Mahali huyu bwana kala nani? Samira, jibu swali. Unanijua vizuri, nitakufunga sasa hivi. Mali ya huyu bwana kala nani? Maana mimi simtambui na mimi ndo mzazi. Kala nani mali ya huyu bwana nakuuliza? Baba Kidume. Shujaa unayejiamini kuingia katika mji wa watu kutangaza wewe una ujauzito humu ndani. Nisikilize kwa makini. Mimi ndo kijike hapa. Najiamini na kujielewa mimi ni nani.
Aswa, yani tena sana.
Tumeelewana? Sasa basi, labda nikwambie kwa ufupi tu, sitaki mimi kuvuruga na wewe kabisa, sitaki naongea kinidhamu. Kwanza wewe nyoko mshenzi usiokuwa na adabu kwa kumruhusu huyu pumbavu wako kuleta hapa ndani mwangu, ataondoka huyu. Ataondoka nakwambia huyu ataondoka huyu. Kaa kimya mimi nikiongea. Wewe hapa ndani nikwambie kitu kimoja, wewe si shujaa. Sasa kwanza mimba unaweza kwa dada yako. Mliozaliwa tumbo moja.
Mama matusi.
Na ukiona umeshindwa mamako mzazi, mpe mimba.
Yes. Yes. Kabisa, wewe si kidume. Alafu ngoja nikufahamishe kitu kimoja. Unapoinua kwato zako hapa, tambua kwamba humu ndani huna mimba wala mtoto wala mwanamke. Inuka toka. Inuka toka bwana wewe.
Ondoka wewe, simwambie ondoke nini sasa unang'ang'aa macho? We mshenzi nini?
Unamletea pozi nani wewe?
Jamani.
Nitakufunga sasa hivi mshenzi wewe.
Waipajuana sana hapo.
Pumbavu wewe.
Ha, kumbe mtoto wewe kiburi, jeuri.
Si umemwona eh?
Amekuwa msichana.
Hapo hapo na wewe sasa. Ule mzigo uliokuwa unauhitaji ndio ukafanyiwe kazi muda huo. Ule mzigo uchukue mguu wake na wako hospitali kwa daktari.
Ule lokuwa nao kufanya ile
Ndio. Naongea kama mzazi.
usichelewe.
Naongea kama mzazi hapa sasa.
Sawa.
Mguu wake na mguu wako kwa daktari.
Usichelewe.
Hakikisha ipo, ngoa, tupa, niletee hapa kabla giza halijaingia nimkute mweupe.
Ipo itakuwepo mpaka mtu aje hapa. Mwanzo, haya twende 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 msichana, twende tukafanye mambo tutoe.
Hebu nenda kule kazini wewe.
Twende, una nini wewe? Usiojijua kama wewe bidhaa. Kwa nini yani hujielewi kama wewe ni bidhaa uko sokoni?
Nenda nenda nenda. Usababisha mimi hapa ninuke, naomba uende.
Haraka sasa. Hebu mimi sipendi kusumbuliwa mshenzi. Twende ukasafishe.
Hebu nenda huko.
Mimba utaibeba wewe. Twende haraka bwana, usilete upumbavu. Unakuwa mzigo.
Eti mjukuu, eti mjukuu, mimi nani anahitaji mjukuu? Shenzi nini wewe?
Sasa utafanya kama nilivyokuagiza, kuandika hapo kila kitu, na hizo kuna vitu vingine havipo. Sawa? Kwa hiyo inabidi vipatikane.
Sasa hizi daktari. Habari yako msichana?
Salama.
Msogea basi hapa. Wewe vipi?
Vipi, umepita reception?
Ah, sijapitia reception maana nimeona hata hamna mtu ndio nimekuja. Sogea hapa sasa.
Reception ilikuwa mimi nimesema nimekuja mara moja kwa dokta.
Okay, sawa basi tuandikishe kabisa.
Haina shida.
Afu ulete karatasi.
Na
Anaitwa Samira. Samira Hassan Mgaza. Sogea huku basi.
Precious. Basi ukimaliza utaniletea, utanirudishia.
Fanya haraka msichana. Dokta samahani, maana ni mtoto ameniletea balaa kama nini.
Nini tena?
Shida zetu zile zinazokujaga mimi hapa kila siku kunisafisha. Huyu tena kashauvagaa.
Hivi mamu, kwa nini uache haya mambo?
Naomba nifanyie hata dakika 10 tu msafishe basi.
Lakini si unajua situation ambavyo jinsi ilivyo sasa, serikali yetu jinsi ilivyo. Sasa ukiendelea kufanya hivi afu kila siku mnaongozana ongozana watu inakuwa haipendezi. Mtaniharibia career yangu mimi.
Samira, hem panda pale.
Haya, nitangulie.
Si ndio pale kama kawaida yetu eh?
Panda.
Panda pale kabisa. Panda msichana, unajua usinisumbue, sina muda. Wewe mpumbavu nini? Sikaa pale haraka tufanye mambo. Shenzi wewe. Hapa shilingi ngapi? Kama kawaida.
Ni wakati wa kushukuru Mungu ame kwa mazuri na mabaya yote. Ni wakati wa kujipa moyo ame. Ni wakati wa kusonga mbele, songa mbele. Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu.
Nakufa mama mdogo. Mwanangu, usiseme hivyo. Kamwambia Joni nakufa.
Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame kwa mazuri na mabaya yote.
Nini na wewe?
Kwa mule mdogo wako hali yake mbaya, tujue nini cha kufanya mama.
Hivyo una akili? Wewe umetuona hapa tunafanya nini? Wewe tunaongea vitu vya msingi, wewe unakuja na kelele zako za mama. Wewe vipi? Wewe huyo mgonjwa wako mwambie kama hajui kupona afe.
We, afu utakula nini wewe?
Kwa nini nakula gani?
Hebu twende, muda mwingine achaga ujeuri wako bwana wewe. Wewe una nini?
Hapo sasa nikwambia Grey ya Grey, uwe na akiba ya maneno. Usiongee ukajimaliza. Unanijuaga, sichawe kugaili.
Kwa hiyo utanifanya nini?
Hey.
Kuna muda utafika utapigana wenyewe kwa wenyewe.
Na tutadundana ndio, kwani mimi nakuogopa.
Hebu twende huko.
Wewe vipi?
Ubishi tu.
Sasa hizo kelele za nini? Kwa hiyo huwezi kuumwa cha
Mpwepweo chumba kizima kufai. Mambo. Afike hata saa 6 usiku huyu. Mpigie yule dereva bajaji kwanza. Mimi siwezi. Nyumba nzima inanuka.
Yanachoma zaidi, mama na dada ndo wanaoniumiza, tena ndugu wa karibu. Hey, Mola wangu nisimamie, nishinde mitihani yote. Even say, even say, even say. Oh, Samira, oh, Samira, oh, Samira. Au labda mimi ndo yule niloumbwa kupata tabu, au labda mimi ndo yule wa mateso yote.
Sasa sikia Ilham. Kalete hizi hapa tatu, hizi kalete mbili na hizi kalete tano. Sawa. Alafu usisahau na gloves, pamba na vitu vyote vya kusafisha, maji ya vuguvugu, sawa. Kalete kila kitu. Harakisha.
Okay, sawa dokta. Lakini hivyo vifaa sidhani kama nitavipata kwa sasa hivi, maanake vilikuwa vinatumika ward namba 2.
Fanya unachofanya, vifaa vyote vipatikane. Harakisha. Sawa.
Kwa hiyo sasa yani mimi hata sielewi kwa sababu toka tumlete yani analalamika tumbo inamuuma sana toka nyumbani. Alafu na hiyo harufu mimi ndio inanichanganya. Sio nasikia mwenyewe anavonuka lakini.
Harufu ni kali sana. Kwani kuna kitu chochote mlichompa toka mmetoka hapa, dawa zozote za tofauti na nilivyoagiza?
Sasa labda kule kwa mamake mkubwa alipoenda kule, sijui nini alikuwa anatumia, lakini huko hamna kitu chochote kabisa.
Hilo ni tatizo kubwa. Kuna uchafu wowote au kitu chochote kinachotoka?
Kuna mabonge yani makubwa makubwa yanatoka ya damu. Alafu anatoa harufu sana.
Hey, Mola
Lakini si atakuwa sawa.
Atakuwa sawa sawa, lakini ni vizuri kama hamjamchelewesha sana.
Sawa.
Maana hii harufu ni uzembe sasa, na hivi vitu wewe mwenyewe unavielewa.
Najua.
Tunafanya hivi vitu kwa siri.
Najua.
Tunafanya vitu kwa siri sana. Kwa hiyo muwe waangalifu sana.
Sawa.
Sawa, muwe waangalifu sana.
Angani haina kifani, kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yeah. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika. She's the heaven sent. Oh, oh, anatokwa sana na machozi malaika. Oh, hey. She's the heaven sent. Oh, oh, anapata tabu za dunia, mateso, majonzi na maradhi.
Wewe, mama yako kasharudi.
Hajarudi bado.
Nimekuuliza wewe? Si nimemuuliza mama yako kama amesharudi. Alafu usiwe na kelele cha kujibu wewe. Kwa hiyo yangu akuachia wewe ndio maana umejibu haraka.
Hakuniachia mzigo wowote.
Hicho kikombe cha uji cha ngapi msichana? Naona unakunywa, unakula. Sasa sikia ninavyokuangalia ushapona. Yaani ushapona sana. Mama yako alinikopa hela wakati unaumwa kitandani hoi hoi. Na sijui kwani ukufa wewe. Maana hata ningejua sio nitalipa na mizimu. Sasa nakwambia kuanzia kesho nimepanga watu wangu wangapi? 9. Yaani hao ni kwa ajili yako. Mpaka hela yangu itimie. Si unanielewa vizuri? Habari ndio hiyo. Kwa hiyo endelea kunywa hapo vidole vyako upate nguvu vizuri ya kesho.
Lakini mama, mbona hivyo mwenzio bado hajapona? Mbona muuaji wewe?
Kwa hiyo unataka aponeje huyu? Au apate nguvu za kunyanyua nini? Anabeba zege humo ndani. Alafu usipende kulopoka huo mdomo wako usiotailiwa huo. Wewe, kuhusu humo ndani wewe. Shenzi mkubwa wewe. Na ningepewa kazi ya Israeli. Nusu saa nyingi. Nikunyofua kimoyo chako hicho. Pumbavu mkubwa wewe. Ukatuka hapa mnakula ovyo toka. Shenzi.
Mungu tu awasamehe.
Hivi hapa alivyoingia ndani anaonekana atatoka.
Wewe hawezi kutoka sasa hivi, ndio kwanza karudi, hawezi kutoka.
Atokie. Sasa sikia, mimi nilikuwa nataka niende kwa Tia hapo mara moja kumwangalia.
Usichelewe kurudi, si unajua mamako ndo mida yake ya kurudi.
Si unajua sijamuona T muda gani? Nenda dakika 10 tu, hata sisi chukui muda mrefu. Sawa? Akiuliza mwambie nimefika hapo mbele tu.
Siwezi nikakuona mpaka nirudi.
Hata mimi nilijua nitakufa na sitokuona tena.
No, baby, no. Usikufa. Mimi bado nakuhitaji. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Baby.
Abe,
Saa 6 natakiwa nimefika airport.
unaenda wapi tena?
Nipige simu mzee anaumwa sana. Ukizingatia hamna mtu kumwangalia kabisa.
Kwa utakaa mpaka lini?
Wiki 2 tu baby.
Wiki 2. Unaziona chache hizo. Nitakaaje? Nakaaje? Tony, baada ya wiki 2 utanikuta niko salama kweli?
Unanipenda?
Tony, unajua nakupenda.
Basi naomba ujitunze kwa ajili yangu. Sawa baby?
Nitakumiss sana.
Mimi zaidi yako baby.
I miss you so much.
Zaidi.
Baba,
Mama,
najua umeumia sana kuhusu mimba yako, ila na imani iko siku nitakuja kuzalia. Na imani hiyo.
hata mimi naamini hivyo, ila naomba tusiongelee mambo yaliyopita.
Sasa kuja basi nisikize dakika moja. Right?
Okay, poa, usichelewe basi, unajua na wewe tuishi.
Don't worry.
Okay.
Oh, anatoka sana na machozi.
Hey. Niaje?
Umewahi?
Ah, sasa mimi nitachelewa tena, nachelewa kitu gani tena?
Mimi nimejua kigizagiza kikiingia hivi kikashamiri.
Ah ah.
Unaenda unakuja saa hizi.
Bwana mimi siwezi kuchelewa hata dakika moja. Yule mtoto mimi namtaka. Alafu mimi naye kinoma noma.
Najua. Ndio kumbe sio muoga eh?
Sasa mwoga ni mwenyewe mkali wa hizi kazi. Yupo ndani?
Yupo. Wewe utaingia utafanya yako hamna shida. Wewe kuja. Unaona mambo hayo? Fresh. Poa basi. Ingia. Mambo ya mjini ya unashangaa nini? Wewe ingia maliza vyako. Fresh. Roka.
Wewe sikiliza. Wewe cha msingi mimi nipe kianzio kule anachezesha.
Sina, nishakwambia jana nimekopa.
Bunyoro la leo la Rashida Wanjala shoga yangu najua hana kazi mbovu.
Najua kama ana
Kianzio hicho.
mama Yaani kama vile hamna kitu mwanamke.
Umeiona hiyo? Pesa ya dola. Haya.
Nafurahi tena. Haya. Pale Kibo wanafunga saa 4, tunaenda kuichange sasa hivi hiyo.
Pate vianzio vya leo.
Upo mwanamke? Yaani hapa tunawaza uko kwa Rashida Wanjala tunaanzaje yani?
Yaani hakuna vikaratasi ninavyovipenda kama hivi.
Kwa hiyo ndio kusemaje huyu baba?
Sio kusemaje shoga yangu, wewe ulikuwa una haraka tu.
Mimi sijamuelewa.
Lakini mimi lengo langu ni nikakihifadhi sehemu. Nije. Wewe ndio unaniwahi tena.
Na shondo.
Yaani kaleta habari gani sasa sikuelewi.
Sasa una haraka bwana, nitulie bwana, mimi ndo muongeaji leo. Yaani leo mimi ndo kila kitu.
Haya nipe mchana.
Mimi nampa huyo kwa sababu anataka kabisa ale. Mimi nampa miezi 3.
Miezi mitatu nampa kabisa. Unasahau kama Samira hapa biashara, unasahau kabisa mwanamke. Hodari wewe, ukiona hela hodari.
Kumbe Mama Samira una akili eh?
Umemuona eh? Umemuona anavyoanza kunichokonyoa, umemuona ndugu yako?
Lazima akwambie miezi mitatu.
We.
Sikilize. Unaposema miezi mitatu hapa ndani tutakula nini? Unajua Samira ndio biashara.
Ajui, unaniumiza bwana wewe.
Sikilizeni basi. Mimi ndo ninaujua mchongo wote. Mbona mnapiga kelele bla bla za nini?
Ndio tuambie vizuri kwamba jamani bwana yule kaja hapa 1 2 3 4 tuelewane.
Ndani ya miezi mitatu mimi naongezewa lukuki. Kuhusu fedha nini tatizo?
Kwa hiyo umekubali miezi mitatu.
Ndio, kwani tatizo kitu gani jamani?
Hivi wewe mama usisema hata mwezi mmoja jamani, wewe miezi mitatu yote tutakula nini hapa? Lakini Mama Samira wewe.
Anatoaje? Tatizo nini?
Unajua mtu akimchukua mtu anabadilikaga eh?
Kwa hiyo mwezi
mmoja toto usigani. Kazi kaielewa.
Kachenje basi shoga yangu kianzio. Twende bibi wewe atatoa.
Mapema tulia.
Sikiliza. Leo kule hamna kazi mbovu. Mwanzo mwisho mivyo hapa.
Mimi ndo yule niloumbwa kupata tabu.
Mjomba.
Mimi ndo yule.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi mbona hivyo mbio?
Mimi mwenzangu nimekuja hapa na matatizo mjomba, nahitaji msaada wako.
Hebu kaa chini bwana. Ehe.
Yaani mjomba, ninavyokuambia, mama anataka kuniozesha kwa mtu ambaye simjui, simpendi, sijui hata katokea wapi, na wakati mimi nina mtu wangu. Mama mkubwa, shikamoo.
Marahaba za kunisusa.
Sija kususa mama yangu, nimeumwa mwenzako nusu kufa.
Unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa tumbo limenisumbua, nilikuwa najua nazikwa muda wowote.
Kwa sasa unaendelea?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Umesikia mambo ya ndugu yako eh?
Nimeyasikia.
Kwa sisi atatufanya wapumbavu mpaka lini?
Anatupima akili.
Mjomba, mimi nataka kwenda mbali, niende mbali hata nisionekane kabisa.
Sababu inayofanya uende mbali ni?
Mjomba, mtu mwenyewe anaingia kesho, anakuja kesho tunavyoongea. Kesho ndo anakuja kunifuata.
Wewe mwanaume?
Anaingia kesho ndo anakuja kunichukua.
Unaona anafanya ndugu yako haya?
Awe ye. Kwanza wewe mwanaume yeye kamtolea wapi?
Sasa mbona atakuwa mpaka lini? Mjomba subiri.
Sasa mjomba tunafanya nini? Mama mkubwa mwambie mjomba hashindi kwenda pale kwanza kumpiga mabao.
Hata akamfyeke panga, kwani kuna nini? Anayefanya mazuri haya.
Sitaki maugomvi.
Wewe sikiliza kakaangu.
Sasa mjomba tunaenda kufanya nini?
Wewe usiende kufanya fujo ya aina yoyote. Wewe unamjua dada yako, akili zinaingia na kutoka. Mimi sipendi.
Mimi mambo hayo ndio sitaki sasa hivi kabisa bwana. Tunamwendekeza endekeza kwa kazi gani bwana kila siku yeye tu? Eh? Mimi nitachoenda kukifanya sasa hivi nakijua mimi mwenyewe. Mimi nakwambia hivi dada, leo uwike usiwike pata kucha tu. Tena pata kucha na msondo sio manyanga matupu. Twende.
Tajua na wenyewe kwa kuwa akili zinafanana. Haya mama.
Leta bwana, unavigagaa mafungu nini wewe?
Dada Maflo usisahau.
Najua babuwe, najua. Najua vitu vyote.
Afu na kelele huyu.
Ulione kwanza. Hapo ya bajaji hajaacha mama.
Twende bwana. Twende mimi nitalipa.
Nenda kachukua mizigo yako ndani. Chukua kila kitu.
Kwa hiyo ndo mmetoka huko nyumbani kwenu. Mmekuja hapa nyewe mmejipanga, mmeyapanga, unamwambia mtu aingie ndani tu akachukua mizigo, sio?
Wewe koma wewe.
Mie nikome.
Tena.
Ha. Hujajua.
Mjomba tayari.
Tuondoke.
Samira, Samira. Kwa hiyo unaondoka kweli? Unamjua mama yako jinsi alivyo. Wewe mshenzi mkubwa wewe. Wewe nenda. Utaona na wewe mjinga mwenzetu tunawakutia ujinga. Hivyo hivyo.
Sasa ndo mtajua michongoma maua au ziwa nyumba.
Tutajua kama mchongoma uzio umeiona hapa. Umeiona kama uzio umeiona? Nyie nendeni tu huko huko, lakini nawaambia hivi, ngojeni kitawakia. Washenzi wakubwa. Hem, shoga yangu twenzetu kwanza tukanunue vipi?
Twende wapi? Wapi? Nguvu zote hapa zimeniisha.
Tukafuata nini? Sasa zinakuishia kitu gani?
Hivi tukanunue vitu sokoni wakati mwalimu mwenyewe ashaondoka.
Hujamjua mama Samira. Kwa hiyo unafikiri shughuli ndio itavunjika? Anaenda kuwafungia kigoma cha Uruguay pale, mwali vinalia vibati tu. Twende. Twende tukanue.
Jipe moyo ndugu yangu.
Twende.
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi?
Wewe niachie mimi. Umetulia na mchele kuchagua kama kwa mume wako hapa. Haya dada. Maana hapa ndio kwako tena. Nimekuja. Ukiniona unajua kwamba nimefuata kitu gani. Sinaga maongezi ya furaha kwako. Funga safari tuondoke. Sijui unanielewa ninachokiongea? Kwamba nimekufuata wewe, ukujua kama ndio siku kwenda kwa bwanako. Ukujua leo. Acha kuondoka nyumbani kuja katika mji wa watu kitu gani? Mama, Usababishe nikafunga mtaa. Acha kilichokuwa kinapepetwa hapa tuondoke.
Mama, it's okay, you know, slow.
Nini tatizo? Wewe mpira niachie mimi, wewe akusu. Wewe tatizo lako ni kupata mwanamke. Basi niachie. Haya, tuondoke.
Mama, naomba basi tu nichukue nguo.
Nguo za nini tena? Mlipokuwa mmebebeshana na yule sijui mjomba wako, sijui babako mdogo, sijui nani, mkaacha nguo nusu nusu nyingine mkaziacha, ilikuwaje? Nguo zote mimi nishazifungasha, nishaziweka sehemu taratibu. Funga safari, twende mama. Muda unaisha huu tena.
Basi tumsubirie mama mkubwa aje.
Hebu weka mchele chini. Afu mamako mkubwa kama angekuwepo leo. Kitu ambacho ningemfanyia asingesahau katika maisha yake. Cha kuona kwamba wenzake sukari wakishubiri. Ningemkomesha leo. Shenzi. Inuka twende bwana, usipotezee muda mie. Pumbavu wewe. Wewe unajua kabisa mimi kila kitu nishachukua, pesa nishachukua, kila kitu una kilichokuleta kitu gani? Unaenda? Ah, vaa viatu twende.
Au labda mimi ndo yule wa mateso yote.
Baba. Mzigo wako, hata usipate shida, twende. Ah, wewe nini tena? Unanijua lakini mchezaji wangu. Twende.
Nyota yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu.
Karibu. Hapa ndo nyumbani. So
Heaven sent.
hapa ndo home, you know, as you can see. So you can feel at home, right? Hiki ndo chumba chako. No, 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 baby. This is your, hii ndo sehemu yako. Be free, right? Baby, are you okay? Be comfortable. Hiki ni chumba chako. Yaani chumba changu mimi na yeye, unajua kwa sababu sasa hivi ndo malkia wa nyumba hii na vitu kama hivyo. So I want you to be comfortable, right? Okay, so can you lay down kidogo maybe? Lay down, baby. Come. Come on, baby. Yeah. Come on, baby.
Za saizi. Nzuri. Heshima imeenda wapi? Mbona msalimii?
Heshima. Mabeki za siku hizi wana shida.
Naye anataka shikamoo.
Kwa sababu labda majurio kwa vitu ya form 4.
Labda shikamoo.
Shikamoo. Hivi unavyojiona wewe, unavyojichukulia wewe na sisi, kuna tofauti gani? Tuko sawa tu.
Au kwa hilo dila ambalo unalivaa. Hata sisi tunaweza kulivaa.
Labda na kitu gani kikubwa hasa ambacho unaweza kutufanyia sisi tukashinda?
Maana vitu ambavyo unavifanyia sisi tunafanya malani yake.
Upo msichana. Kwanza wewe nimemkuta Jafet.
Wow, baby.
Mbona umekuja bila kunipigia simu?
Simu yangu imeisha vocha.
Okay. Ingia ndani.
Okay. Mabeki kwa siku hizi wana shida.
Sikia. Hiki chakula fanya kivi haraka maana kazi naenda kuifanya huko ndani. Ni ngumu.
Shemeji.
Twende bana.
Sasa shemeji, hawa si watoto wadogo hawa kabisa, unaona kabisa hii si kesi.
Sasa mtu mdogo yuko wapi?
Jamani, sina uniform wamevaa.
Unajua mimi sijaona tofauti kati ya wewe na hao. Hey, kwa sababu hata shughuli unazofanya wewe na wao pia wanaweza kuzifanya.
Haya.
Yeah. Kama na wewe pia utahitaji kuja kujumuika nao, you're welcome.
Ah, hapana, asante.
Njoo bwana.
Hapana, shukrani.
Oh, Samira. Oh, Samira. Oh, Samira.
Baadaye.
Sawa, lakini nilikuwa nasemaje? Hela imeisha.
Kwa hiyo
Ndio.
Kuna tofauti gani kati yao na wewe? Kama ningehitaji msaidizi wa kazi za ndani ningepata, kwa sababu uwezo wa kumlipa ninao. Lakini nahitaji mwanamke ambaye anaweza kanihandle na kuniridhisha kimwili. Kitu ambacho umekosa wewe. Una muda gani tangia umekuja hapa?
Karibia mwezi.
Mwezi mzima. Kulala na mimi hutaki, lakini pesa yangu unataka. Utakuwa sio mzima.
Hivyo mwanamke anajichukuliaje ni kwa mfano? Au unaona ndani umekuja kwa tunakujazia vyoo, si ndio?
Hapana shemeji.
Na shemeji yako. Wewe paka nini wewe? Laiti kama mimi ningekuwa ni shemeji yako ungekuwa na nyuma haki zake za msingi kakangu. Wewe kama unaona ndani hapa kufai, chukua kila kitu kwako uende kwenu. Au una kwenu wewe?
Okota. Hayo ndio maisha uliochagua. So,
Niache.
Najua ameshazoea kufanya mapenzi sana mambo tofauti tofauti.
We vipi?
So, je, ujiandae.
Mapungufu ya mwanadamu
Tabasamu nipate furaha.
na ukamilifu.
Mbona unanuna baby?
We Madiba. Naomba niwekee nini?
Oh, Samira.
Niwekee nyanya 4, kitunguu kimoja, karoti moja na hoho.
Karibu. Hoho moja.
Hoho hii hapa ndo nzuri na.
Hii ndio umeipenda. Na karoti hapa.
Weka.
Sasa leo nataka nikupe viazi.
Viazi ni vya nini? Nimekwambia nataka viazi.
Nakuwekea viazi Samira, usile ugali tena, hivi laini vitakutengeneza vizuri.
Ah. Ashika hela.
Sina hata haja ya hela Samira. Wewe nenda nayo afu nitakuja jioni.
Hebu shika huko. Ah.
Samira! Samira!
Oh, anatokwa sana na machozi malaika. Oh, hey.
Unadhani utanikimbia mpaka lini?
Naomba nipishe. Naomba nipishe kabla sijakujazia watu.
Samira, sikiliza nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Mimi siachwi. Wewe Samira ni wangu mimi, alafu mimi wa kwako. Kila mtu anajua hapa mtaani. Hivi wewe kunikuta mimi na yule mwanamke, unadhani kwamba mimi nilikuwa nakuchiti? Au nikuulize swala msingi tena kwamba wewe katika mahusiano yetu hujawahi kunichiti mimi hata siku moja? Ha? Unadhani mimi nilikuwa sijui kama mamako anakuuza? Najua kila kitu kama mamako anakuuza. Ila kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye nina mapenzi ya dhati na wewe, nimekuwa nikikuvumilia sana. Na siwezi kusanukia hata siku moja kwa sababu nakupenda.
Unataka kuniambia kwamba umenisimamisha hapa uje kunidhalilisha ama unanisomea mashtaka? Hapa tuko mahakamani.
Unaona ulivyo change?
Naomba niache.
Huyo sio Samira ambaye nimemzoea.
Naomba niache.
Unasemaje wewe?
Niache.
Unasemaje? Sikiliza nikwambie kitu. Huyo bashako ambaye anakupa wewe kiburi, mwambie mimi nishamjua. Alafu mimi ndo mkenu kama mnyama, si achabu. Alafu mwambie dawa yake inachemka.
Toka huko.
Oya mwamba twende.
Wewe vipi wewe?
Oya jembe twende.
okay. Let's go.
Shikamoo mama.
Hivi wewe. Yaani mimi kila siku nitoke kule nyumbani nije nimridhishe mume wangu. Nitafanya kazi mpaka lini? Wewe kwa nini unashindwa kufanya shughuli ambayo imekuleta hapa? Kwa nini unashindwa kumridhisha mumeo wewe msichana? Unajionaje? Umekuja hapo una muda gani?
Baby. Chana bwana, umenipishia. Shakuwa mstari wangu. Afu sikia, nenda chumbani fanya usafi vizuri. Yale mashuka badilisha, afu kesho yafue. Umenielewa? Umenielewa?
Kakuelewa. Baby, nenda kageuze gari kabisa. Kageuze.
Itatokea nini yani? Kwamba tukimbania bania. Kwamba utabaki kuwa hivyo hivyo yani mtamu wakati ushaoza. Yaani hata umpe. Haiwezi katokea siku Samira ukasikia kichefuchefu. Haiwezi katokea siku sijui tumbo lako likaja hata kimimba cha bahati mbaya. Sifa ya mwanamke ishaondoka muda mrefu. Huna chochote kulipa. Nishamaliza zangu mimi muda mrefu, nishamaliza kazi yangu. Yaani wewe usijijua kama una kizazi. Kwa nini hujijui yani kwamba kizazi huna? Sasa kama kizazi huna wewe mwanamke. Wewe sogea. Sogea, sogea. Afu nikija hapa tena afu nikipata malalamiko utaniita. Fanya kazi yako nikija na mimi nafanya kazi yangu. Fanya kazi yako nikija nafanya kazi yangu. Hata kama unalala kama gogo. Mpe kashatoa hela yuko nako. Nasikia mshenzi mkubwa. Muone kwanza. Unajikuta keki. Kumbe ushakuwa kama kapiamua yani. Kuna mtu gani asiyekufyonza yeye? Mashariki wamekufyonza, mwa tu wametema. Huyu sio magharibi, mwa tu kila kona pembe ya dunia. Umenyonya baki makapi tu ya mua. Umepewa maagizo kule ukatandike chumba. Kafanya hivyo. Kesho narudi tena. Kama kawaida. Mumeo mtamu, Samira mumeo mtamu. Aiachaje hii mechi? Narudi kesho sawa?
Yanachoma zaidi, mama na dada ndo wanaoniumiza, tena ndugu wa karibu.
Sidhani kama ulikuwa umeambiwa kila kitu ambacho kinaendelea, lakini kiufupi ni kwamba ulikuja nikakucheki that day na ulikuwa unatoa harufu sana na kizazi kilikuwa kimeharibika. Sasa ile hali uliletwa hapa nikakusafisha, lakini bado ukawa kuna vitu vimebakia, bado harufu ikawa inaendelea. Kwa nikashauriana na ndugu yako akaniruhusu, kwa sababu kizazi kilikuwa kimeharibika na hakukuwa na njia nyingine yoyote zaidi ya kutoa kizazi. Kwa I had to remove that, nikatoa kizazi.
Ngoja ngoja dokta, kwa unataka kuniambia kwamba siwezi kuzaa tena?
Yeah, kwa sababu that's the truth. You'll never get pregnant. Kwa sababu ulikuwa umeharibika sana, so I had to remove it ili uwe safe. Na usijali, hauko peke yako, kuna watu wengi sana
Sitaweza kuzaa tena.
huna kizazi. Kwa sababu niliongea na dada yako mama, aliniambia yeye ndo she is everything to you, so akasaini akakubaliana ili kukuweka wewe safe, ikabidi ifanyike hicho.
Ndugu yako wa tumbo moja asipokuthamini, mzazi wako asipokuthamini, umlilie nani? Marafiki ni wafariji, wengine wasaliti, wezi jua machoni. Marafiki ni wafariji, wengine wanafiki, wahifadhi moyoni.
Hukuniambia.
Una machungu kupoteza kizazi kwa uzembe wa wazazi, una machungu moyoni umehifadhi. Mwachie Mwenyezi, oh. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame, wakati wa kushukuru kwa mazuri na mabaya yote, mazuri na mabaya. Ni wakati wa kujipa moyo ame, wakati wa kujipa moyo. Ni wakati wa kusonga mbele ame, songa mbele, songa mbele.
Unataka kuniambia kwamba siwezi kuzaa tena?
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi?
Na mabaya yote. Ni wakati wa kujipa moyo, ni wakati wa kusonga mbele, songa mbele.
Uchiki tomato.
Umeanza. Ukikuwa unataka tomato na ungekaa kwako bwana. Nini?
Taka nyingi.
Ah ah. Huo uroho bwana mimi sijapenda wala nini.
Ndio nataka
Yaani nimekumind.
Damamu, nachojua ni kwamba tumezaliwa na mama mmoja, lakini sijafikia kuwa na laana na mikosi kiasi cha kwamba ukanifanyia ukatili ulionifanyia na kuniondolea thamani yangu ya kuitwa mwanamke.
Jamani, haya endelea. Naona anatiririka tu. Ila hiyo michezo yako siitaki. Ongea ueleweke, sawa? Hivi unamuelewa kwanza?
Sikiza shoga nikwambie. Wewe kama uko ulikotoka umeachana na mumeo au mumeo amekufa, fanya uingie ndani, kuna chupa ya chai, umemine chai upate kunywa kutoa stress.
Hivyo hivyo.
Usilete si makelele hapa. Naona bangonjera tu hapa.
Yaani, kinachonisumbua ni kwamba sijawahi kuwakosea, sijawahi kuwafanyia chochote kibaya. Kwani mmediriki kwenda kuniondolea kizazi changu tena bila ridhaa yangu? Si bora mngeniacha tu ningekufa, tena mngekuwa mmenisaidia na hizi zahma za hii dunia.
Jamani, msichana una shukrani wewe. Yaani umeshindwa hata kustaarabika, sio? Kwa hiyo ulivyokuwa mle ndani umelala unanuka kama mdudu fungo. Unanuka unatoa harufu namna hii. Ulikuwa unategemea nini?
Hajajua.
Hii? Huyu vipi? Alafu leo unakuja kutuambia si mmenitoa kizazi changu bila kizazi wewe hicho una faida nacho gani? Kizazi anachopaka.
Ndio shukrani zao hao. Ulipokuwa unanuka, sisi kupeleka hospitali mbona sisi sasa hivi wajinga eh?
Siku ile ndio kwa mtetea.
Wajinga tena. Wewe tena ndo mwenye akili unaongea ngonjera.
Mola wangu.
Tuache.
Sawa, asante, nawashukuru sana.
Kweli wewe msichana leo nimeamini kiburi, jeuri, mshenzi, baladhuli.
Hebu kwenda babu wewe, sisi tunakula zetu hapa kizazi kizazi, hata nyoka pia na kizazi. Kwenda huko.
Oh, no, no.
Wewe msichana juzi maneno yake. Wewe Jafeti anataka nimrudishe kusema anashindwa kuzaa. Pale alijui liscraper eh? Liko liscraper ni.
Kizazi kizazi.
She's a heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika.
Hivi unaweza kuniambia unatoka wapi sasa?
Nilikuwa nimetoka hapo nyuma kuchukua dawa.
Chukua dawa saa 9 mpaka saa 5 usiku unakuja nyumbani kwangu unaambia kwa unachukua dawa hapo nyuma. Are you serious? Hivi unataka nini katika maisha yako? Labda nikuulize. Nimekuweka humu ndani, nimekupa kila kitu. Nilidhani tabia yako ya malaya ni kwa sababu maisha yenu ni dhiki nyumbani, labda ndio uko unafanya ile tabia. Lakini nimekuleta hapo, umepewa kila kitu na bado unaita upumbavu. Unataka kukupa kitu gani wewe mpaka utulie humu ndani?
Nilikuja, nilikuwa najisikia vibaya, nikaenda hospitali ya Hussein.
Toka saa 9 mpaka saa 5 usiku unaniambia nyumbani kwangu, unaniambia kwamba ulikuwa nyuma hapo unachukua dawa, right?
Si malaya tu.
Wewe unichukuliaje labda ukiniangalia kwa mfano?
Hapana,
Usikilize, usiniletee maneno yako ya kikahaba, umeelewa? Mimi mwenyewe ni mpuzi kuliko unavyonijua wewe. Shut up! Wewe, sitakuijibisha hata kidogo, sawa? Babies, come out please. Una issue yote ambayo unayo sasa hivi, una biashara gani na mimi kwanza bana? Njoo na watu wazuri.
hapana,
Kuna ambacho unajua mama, hapana kitu gani? Wewe huwezi kupiga yani bila kupigwa na watu wanne watano ulali.
nilikuwa naumwa.
Dogo, hebu mletee matakataka aondoke. Nishakwambia usababishe mimi naye tugawane majengo ya serikali. Sababu utakuwa Muhimbili, mimi nitakuwa niko zangu Ukonga Makeko. So ninachokueleza Hii ni step yako ya mwisho kwa nyumbani kwangu. Naomba uondoke sasa hivi. Wewe.
Wallahi sikwenda sehemu yoyote.
Toka saa 9 mpaka saa 5 usiku.
Sasa naenda wapi sasa hivi usiku? Shemeji, ngoja kwanza.
Utajua wewe pa kwenda. Baby, let's go.
Ngoja kwanza basi.
Dogo, funga mlango. Let's go.
Naomba kushika begi lako niondoke.
Shemeji, ngoja kwanza, mimi naenda wapi sasa hivi usiku jamani?
Najua nyumba hii imeshaizoea sana, si ndio?
Usinishikie mume wangu. Unataka nini?
Sio muda wa kukusikiliza.
We malaya vipi? Mbona unanishikia bwanangu? Unamtaka au?
Kwani wakati wako umeshakwisha.
Hapana.
Unamtaka?
Hapana.
Vipi sasa? Bebe mfukuza huyo asepe, anasubiri nini hapa?
Naenda wapi sasa hivi?
Muda wako umeshakwisha. Nimekwambia chukua begi lako na uondoke.
Bebe mtende.
Naomba uondoke kwa sababu nyumba yetu imeshageuza kuwa kama jumba la matano. Unaondoka unavyotaka, eh? Unatuachia milango wazi, unategemea nini? Unategemea vitu vyetu tuje tuibiwe afu
Mimi sijaenda kokote wallahi.
hujaenda kokote wapi umeenda kufanya uchafu wako huko? Naomba uondoke mama.
Hebu twende na wewe.
Inuka mama. Inuka, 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 inuka. Maana Uswahili, yaani Uislamu
Jamani.
Una machungu kupoteza kizazi kwa uzembe wa wazazi, una machungu moyoni umehifadhi. Je, Mwenyezi, oh. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame kwa mazuri na mabaya yote.
Ngoja kwanza.
Ni wakati wa kujipa moyo ame, wakati wa kujipa moyo, ni wakati wa kusonga mbele, songa mbele, songa mbele. Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu.
Halo.
Maisha bila shida uliona wapi?
Yeah, halo. Habari. Habari.
Salama.
Unaelekea?
Nenda kule.
Wewe ni mwenyeji maeneo haya? Basi wacha nikusaidie unakoelekea.
Hapana, usijali, itakuwa tu sawa.
Hapa kutoka hapa, mimi ni mwenyeji maeneo haya. Mpaka hapo chini na kupanyoshia kidole kidogo, maeneo yake si salama. Na wewe ni mtoto wa kike na huu ni usiku mwingi. Wacha nikusaidie kwanza, sawa? Umesikia? Hemu acha utoto, unanisikia? Nisikilize mimi mwenyeji na ukwambia haya mazingira si salama kwa wewe mtoto wa kike. Usikilize na ukubali msaada wangu. Wacha nikusaidie. Njoo kwenye gari. Sawa? Njoo kwenye gari. Njoo kwenye gari, njoo. Yaani hapa kipande chote hichi hakiko sawa kabisa. Ingia kwenye gari.
Oh, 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 oh. Yanachoma zaidi, mama na dada ndo wanaoniumiza, tena ndugu wa karibu.
Uta nini? Sawa. Wewe sehemu ya kulala ukipita. Karibu. Tuongee kesho.
Taa yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni,
Nilikuwa nataka nikuage na kukushukuru kwa kunisaidia jana. Najua ilikuwa ni usiku mkubwa, isingekuwa rahisi kumsaidia mtu ambaye humjui. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini naona sasa hivi tayari imeshafika asubuhi. Mimi nilikuwa tunaomba ruhusa yako nirudi nyumbani.
Jana sikupata bahati ya kuuliza chochote kwa sababu ya usiku na hali ambayo ulikuwa nayo. Unaweza ukanieleza kidogo hata kwa ufupi kitu gani kilifanya mpaka ukawa pale?
Amna, wala usijali, ni matatizo tu ya kibinadamu. Kwa hiyo na imani yataisha tu.
Ni kweli, lakini watu wanakutana na taaluma mbalimbali. Huenda niko na siku ndaandika history, nikipata kidogo kimsingi naweza nikajifunza.
Biashara ya kuuza mwili wangu ndio maisha, ndio imekuwa maisha niliyozoea, ambaye mpaka ikapelekea kwenda kuishi na mwanaume bila hiari yangu. Nimepitia mateso, manyanyaso na nimefanyiwa ukatili wa hali ya juu. Mamangu ndo aliyesababisha hayo yote, na furaha yake ni kuona mimi namuingizia kipato kwa kupitia hiyo hiyo biashara ya kuniuza mimi mwili wangu. Mwanaume niliyekuwa naishi naye mara ya mwisho ndo alinipiga na kunifukuza, na ndo kupelekea kukutana na wewe usiku wa jana, kwa sababu nilikuwa siko tayari kufanya vile anavyotaka yeye.
Wewe ni mama yako? Ni mama yako mzazi?
Mama yangu mzazi.
Una uhakika ni mama yako mzazi? Mimi najaribu kufikiria ni mzazi wa namna gani, lakini wacha nisipe nafasi hiyo sentence. Ila kimsingi ninavyokutizama ni dada ambaye unahitaji msaada na unaweza kusaidiwa kwa hali yoyote ile, hata kufanya biashara, kupatiwa sehemu ya kukaa, lakini kuliko hicho unachokiomba wewe cha kurudi nyumbani.
Kweli kakangu. Kwa hiyo kwa sasa unanishaurije nisirudi nyumbani?
Ukiwajulisha, lakini ili waweze kujua kwamba wewe uko wapi.
Kuhusu kuwajulisha nyumbani sio lazima sana, ila kuna mamangu mdogo ambaye ndo naishi naye, kwa sababu nyumbani tunaishi mimi, mamangu mzazi, dadangu na mamangu mdogo. Mamangu mzazi na dadangu tuache kwanza, lakini mamangu mdogo ningependa sana ajue, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye ananipa faraja na nisingependa akae kwa wasiwasi kutokujua wapi nilipo. Kwa hiyo labda tu nisaidie kumjulisha, alafu tutajua huko itakavyokuwa.
Ukimpigia simu
Unaweza ukanipatia simu
ya nipe namba 0
118 Hello. Ewe, mzima Mwajuma? Niko sawa, Samira pae. Niko sawa mami. Sasa nakwambiaje? Unaweza ukampelekea mama mdogo simu? Mpelekee sasa hivi. Aya, nakupigia basi. Aya. Anampelekea simu alafu tuongea naye.
Ni wakati wa kushukuru Mungu ame
Alo mama mdogo. Mzima, Samira. Niko salama, niko salama mdogo. Sikia nikwambie. Chukua maelekezo kutoka kwa huyo hapa kaka, atakuelekeza wapi nilipo. Usikose kuja mama mdogo. Aya.
Hello? Salama. Sasa kutoka hapo ulipo panda gari mpaka Mwenge. Alafu hapo Mwenge utapanda gari za unasema? Sasa ukishafika Mwenge ndio unapanda gari za kuja Tegeta. Tegeta ushuke kwa Ndevu. Ukishuka tu hapo umuulizia na kwa engineer. Ya, asante.
Nyota yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu.
Maumivu nayopata moyoni hayasemeki, hata nikikupa siku moja, sekunde yatakushinda. Oh, oh, no, no. Oh, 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 oh.
Habari.
Safi, habari?
Salama, karibu.
Safi. Mama mdogo, karibu. Hapa ndio nilipofikia. Huyu hapa ni kaka amenisaidia tokea jana usiku. Niko hapa kwake. Kwa hiyo na ameniahidi kwamba yuko tayari kunisaidia. Sasa nikaona bora nikupigie simu ili tu ujue wapi nilipo, ili usiwe na wasiwasi.
Kikweli ni jana kwa hali niliyomkuta kama binadamu ni lazima nimsaidie. Lakini pia hata toka asubuhi hii tumeamka mpaka hii jioni tumejaribu kuzungumza maneno mawili matatu, lakini nimeona kimsingi anahitaji msaada. Nikaona ipo haja ya kupigiwa simu. Kwa lengo la wewe kupigiwa simu ni kujua tu binti yako yuko wapi na yupo katika mikono salama. Lakini nafsi yangu nimeahidi kumsaidia.
Napenda kusema shukrani kwa kumsaidia binti yangu mpaka hapa alipo, kwa sababu sijui alikutwa na matatizo gani mpaka ukaamua kumsaidia. Kifupi nashukuru Mungu, ila tu naomba niondoke na binti wangu. Nashukuru kwa msaada wako
Hapana. Si swala la wewe kukuita uje hapa umchukue. Ni wewe tu kufahamu yuko wapi na yuko katika mikono sahihi.
babangu. Yaani hujui mazingira aliyokuwa anaishi huyo binti na mamake jinsi alivyo. Kwa hiyo tafadhali naomba tuondoke. Samira, unamjua vizuri mama yako jinsi alivyo. Tafadhali mwanangu, naomba tuondoke.
Nadhani unamjua vizuri mama yako. Unatafuta tuchinje? Eh? Kwani unachukua maamuzi bila kufikiria Samia mwanangu? Hebu sasa naomba tuondoke.
Hebu sikia basi kwanza.
Unasema ndugu, tunaenda wapi?
Nilichokizungumza mimi umenisikia vizuri?
Nimekuelewa babangu, ndio maana nikasemaje, asante nashukuru baba kwa kumsaidia binti yangu, ila naomba niondoke na binti yangu, siwezi kumwacha hapa kwa sababu wewe ni mtu mzima na unaelewa kabisa huyu binti ana wazazi wake. Kwa nini unataka kulazimisha vitu?
Mmoja kati ya wazazi wake ni wewe mzazi wake, na ndio maana tumekupigia simu ujue tu Samira yuko wapi.
Upo mkubwa wangu zaidi ya mimi. Kwa hiyo unavyofanya hivyo babangu, kujichukulia maamuzi mwenyewe binafsi. Kumbuka huyu ni binti wa watu na ana familia, ana wazazi wake na ana kubwa zake.
Najua. Na ndio maana tukakupigia wewe simu ili ujue kwamba tatizo likitokea basi yupo hapa. Mimi nitakabiliana nalo.
Sawa, kama unahitaji kumsaidia, twende ukamnunue kwa mama yake ili uje kumsaidia vizuri.
Mimi naamini wewe unahitaji furaha ya mwanao pia. Karibu ndani. Sawa. Sawa. Karibu.
Oh Samira, au labda mimi ndo yule niloumbwa kupata tabu.
Najua haijawahi kutokea hata siku moja kuniona mimi nimekasirika. Ila msitamani kuiona hasira yangu. Maana siku mtakaweza kuiona hasira yangu ndio siku nitakaweza kuangamiza familia yenu. Ndio siku nitakaweza kubadilisha historia nzima ya maisha yenu. Kitu ambacho mimi nakitaka ni pesa zangu, na si vinginevyo.
Hata sijui naanzaje. Lakini kifupi tu mimi nimekuelewa. Kwanza pole sana kwa hicho ambacho kimetokea. Na mimi naongea ni mzazi wa Samia. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Tumekusikia na tumekuelewa vizuri. Lakini kwa ghafla ghafla tu tunatoa wapi? Ukizingatia huyo muhusika hapa ndani hayupo. Tunaomba japokuwa siku mbili tatu tu.
Ama kitu ambacho mimi nakitaka ni pesa zangu. Hamjui hizi pesa nilizipata pata vipi? Au nilikuwa nataka nitumie kwa matumizi gani? Sasa kama umemtuma mwanao aje kuniibia mimi alafu unijia maneno mepesi kama hayo utashindwa kuelewana.
Mimi sitaki tufike huko.
Wewe ndio utakabidhi yule mtoto.
Na ndio maana itafuta amani kati yako wewe na sisi.
Kitu ambacho mimi nakitaka ni pesa zangu.
Sasa kwa leo tunazitoa wapi babangu? Mhusika hapa hayupo. Alafu kwa nini tusikae tukazungumza? Tunajua kabisa kwamba pesa yako imeibiwa na mtoto wangu. Tumekwambia tupe muda. Jamani, nani ambaye adaiwi? Hata serikali yenyewe inadaiwa.
Mimi sina muda wa kusubiri, sina muda wa kusubiri. Kitu ambacho nataka ni pesa zangu. Sina muda wa kumsubiri mtu aina yote. Yaani msitegemee kwamba zile pesa nimewakopesha. No.
Hebu naomba unisikilize kwanza. Naomba uje kistaarabu. Kama we mwehu, mimi ndo kabisa mwendawazimu hata sifai. Ehe. Kabisa tuheshimiane tu hapa, tusikilizane, yaishi tujue tunafanya kitu gani. Lakini ukija wewe kama mwota mapembe ukajifanyia kama wewe uogopi mtu yoyote, ndio tufanye nini sasa kwa mfano? Nakuuliza kwa sababu natafuta amani. Mtu hataki.
Hivi mama unanijua vizuri mimi. Eh? Unanichukulia poa? Yaani unamtuma mwanao aje aniibie mimi, nafanya wizi, yaani afu unaongea kirahisi rahisi, unajiamini kabisa. Mama, mimi sio mtu mzuri kama unavyonifikiria.
Wewe unaongea na mama yangu sawa? Sio unaropoka tu. Una adabu wewe.
Unapokuwa unazungumza na mama yako, funga mdomo wako.
Wacha wewe. Ropoka tena uone.
Hatujui vizuri.
Hajajua.
Ndio kusemaje kwanza milioni 3. Ndio kusemaje? Nenda tutakupata siku nyingine tukimpata wewe mtu unamtaka. Kwa hiyo unaweza
Hela yako tukipata mwezi wa 6, wa 7, hata wa 10, wa 12 hivi, baada ya miaka miwili mitatu, wasalimie, wape salamu zetu eh. Ah, jamani.
Wewe. Kwa hiyo sisi hapa visiki eh? Nakosa aibu wewe. Sogea huko. Sogea huko. Yaani kana kwamba hapa ndani kuna mawe.
Na hii nyumba unaimiliki na kuitawala kwa muda na wakati wowote. Kwa hiyo una uwezo wa kurudi hapa saa 5 za usiku, alfajiri, bali tu ushaujua tu huo mchezo basi. Wewe ushakuwa mwalimu sasa hivi. Kaa chini. Huwa sirudi mara mbili. Kaa chini. Kaa chini mjinga wewe. Ulikuwa hivyo. Wengine wenye ufahamu wao na akili zao wanisumbue. Na wewe pia unisumbue. Narudia. Ulikuwa
Wewe si ujibu ulikuwa wapi? Wewe vipi?
Nilikuwa kwa rafiki zangu.
Saa 4, saa 4 hii uko kwa rafiki zako. Hao marafiki umewapata wapi? Eh?
hivi unajua saa ngapi? Unajua saa ngapi? Haya. Siku hizi tena umeshaanza hayo mambo. Unatoka kisirisiri kimya kimya. Pesa unazikamata ili tusione. Au wanaume ambao ushaanza nao, hayo mambo ambayo ulikuwa unahitaji kila siku. Keshia niko hapa. Hiyo pesa unapeleka wapi? Pesa ziko wapi nakuuliza? Njoo.
Dada, mimi sina pesa.
Sogea, sogea, sogea. Tulia. Unajua sipendagi ghasia. Alafu leo sipendi kusema. Niko hapa. Kimya, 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 sitaki kelele. Usiwape faida watu majumbani kwao saizi wengine wamelala. Nakuuliza ulikuwa wapi? Niambie ulikuwa wapi? Naomba hiyo pesa.
Wewe mbona unapoteza muda, si useme ulikuwa wapi?
Naomba hiyo pesa.
Dada, sina pesa.
Niambie ulikuwa wapi? Kumbe huyu sema. Sema, sema, sema. Ulikuwa wapi? Sema. Haya, sema, sema, sema. Ulikuwa wapi? Sema ulikuwa wapi?
Nilienda alipo Samira. Lakini kuna tatizo, kuna mkaka alimsaidia. Alinipigia simu niende nikamuone.
Aha, vizuri. Vizuri kabisa. Ujumbe umefika na umefanya vizuri. Sasa hizo mbinu mlizozifanya za kuiba pesa za watu, wenyewe wameshafika hapa, pesa ya watu irudi.
Mrudishe.
Si unakujua?
Sasa pesa gani mnazozungumzia wakati sisi hatujui chochote?
Huyu wewe.
Sipendagi waimbaji mashairi mimi. Mbona si napendaga bla bla. Mguu wako na wangu.
Kasamiri, karibu.
Asante. Ah, useme. Useme navo.
Niweke hapa.
Ah.
Haya. Na ile
Niache. Mzigo wako.
mzigo wangu
Ah.
umeutoa wapi? Wa kwangu? Kaka Samiri, unavaaje?
Ah, sasa sikia. Hii hapa unavyovaa unaifanya hivi. Alafu unaanza unaianzia hivi hapo. Nimemwambia yule na nani Ladies Choice. Anakutengenezea nyingine, nimemwambia kutengenezea kama mbili.
Kwa hiyo anitengenezea nyingine kama hii. Umesema hivi.
Twende.
Nijaribishe
Jaribu. Twende, nivalie nyuma kuja yes. Twende.
hivi.
Yes.
Hivi.
Yes.
Ndio hivi.
Inakera.
Nahisi sijui.
Kichwa kizito kikubwa.
Oh, nzuri.
Haruni.
Kasamiri, Umeninunulia mimi? Mungu wangu nashukuru.
Ah, no, hapana bwana.
Asante sana, Mungu akubariki
Usifanye hivyo bwana. Emka.
sana
Hii gauni nzuri sana, unajua akivaa mtu mweupe
sana sana.
anapendeza sana. Yeah. Unajua weupe mzuri hata akiwa njiwa unamuita njiwa manga.
Sasa hivi kakangu mimi navivaa
Si mazoezi, unajua hata mtoto akiwa anakuwa kuna ile nyimbo akitaka kusimama ile kasimama kasimama peke nitakupia. Utavaa. Ulisema 39?
39.
Yes.
Yaani kama umenichukulia vyote vya aina hii
Jaribu jaribu.
nivivae?
Yeah.
Nitavifanyia mazoezi tu kidogo kidogo, nitavifanyia kweli.
Vaa kwanza.
Sasa hivi.
Nyota yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio hapa, labda peponi.